Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni mtaa wa Banda Mbili jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya safari ya mwisho ya Daudi Estomi ambaye alifariki dunia kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba ilikuwa ni kipigo cha mara kwa mara kutoka kwa mwanamke wake ambaye walizaa watoto wawili. Lakini pamoja na hayo, katika taarifa ambayo tulizungumza na baba mzazi wa Daudi siku kadhaa zilizopita, anasema kwamba Daudi alipokuwa anapigwa na mke wake huyo, alikuwa anarudi nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Baada ya kupona tena anarudi kwa huyo mwanamke. Lakini siku ya juzi inaeleza kwamba alitoka majira ya saa 9 akaenda nyumbani kwake baada ya kutoka kwao. Kilichotokea huko zaidi sana hakuna anayefahamu mpaka asubuhi walipopigiwa simu kwamba bwana Daudi amefariki. Ndipo jeshi la polisi wakafika kuchukua mwili, lakini mpaka sasa wanamshikilia mwanamke huyo pamoja na watoto wake wawili, kwa sababu katika tuhuma zilizopo ni kwamba mama huyo alikuwa anaishi na Daudi, alikuwa anamshambulia Daudi akishirikiana na watoto wake, jambo ambalo pia hata mwenyekiti alithibitisha kwamba kipindi cha nyuma, enzi za uhai wa Daudi, aliwahi kuripoti katika ofisi za serikali kwamba ni kweli anapigwa na huyo mke wake. Lakini cha kushangaza zaidi, kwa nini hatua hazijachukuliwa za awali mpaka kituo cha polisi cha Mbauda pia waliwahi kupeleka kesi hii ya Daudi kupigwa na mwanamke wake. Inaweza kwamba Daudi yeye alikuwa anampenda sana mke wake, kwa hiyo alivyokuwa anapigwa na mwanamke, mwanamke anapotaka kuchukuliwa hatua za kisheria, Daudi anarudi anasema, jamani, ni mke wangu, naombeni mumsamehe. Kwa hiyo hii ikawa sugu. Inaweza kwamba amekuwa akimpiga mara kwa mara, na siku ya tarehe 21 familia akiwemo mama mzazi wa Daudi alishuhudia mwanae akipigwa, lakini wakati mwingine pia hata baba mzazi wa marehemu Daudi alikuwa anaenda nyumbani kwa mwanamke huyo, saa nyingine anafukuzwa na panga na vitu kama hivyo. Leo ndio amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini tumezungumza na diwani wa kata hii Bwana Bakari Msangi akituelezea namna ambavyo wanaume wanavyotakiwa kutoa taarifa hata wanapopigwa na wake zao pia. Mchungaji ambaye ameongoza mazishi ya Daudi ni Fina Makoi, mchungaji wa usharika wa Sombetini hapa jijini Arusha. Ametumia muda mwingi kuwaasa vijana kuachana na tabia mbovu, lakini kuwaasa wanawake kuheshimu waume zao kwa sababu kila mtu anamtegemea mwenzie, huku akipigilia msumari zaidi kwamba vijana wengi wa sasa wamekuwa tegemezi, wamekuwa wakilelewa na wanawake ambao umri umewavuka zaidi, maarufu kwa sasa wanaitwa mashangazi.
Vijana tubadilike. Vijana ambao mko na mishangazi, nendeni mkawatangazie talaka. Block hizo namba, futa hizo namba, waambieni mnataka familia, lakini pia mnawapenda mtunze wazazi wenu. Utatunza mzazi wakati wewe unatembea na mshangazi? Baba ubarikiwe baba. Unatembea na mshangazi alafu utunze familia. Hicho kitu hakiwezekani hata wakati mmoja. Badilika kabisa, haifai, haifai. Siku hizi tunalia uzazi ni mgumu, uzao ni mgumu, watu hawabebi mimba, hawafanyi nini. Nenda kamuuliza ametoa ngapi akiwa chuoni. Ametoa za kutosha. Akiwa akijiona yeye ni mzuri sana. Ehe, sema ehe. Anasema natunza ubikira. Ehe. Anatoa tigo. Sasa wewe shangazi unayesubiri uje umuozeshe binti mwenye bikira, angalia sehemu zote. Ongeeni na watoto wenu, wafundisheni madhara ya hivyo vitu wanavyofanya. Msikae tu mkasema ameenda chuo kikuu, bora asisome hata chekechea, lakini akawa na hekima na akili ya kujifunza na kufanya kazi.
Siku unakuta hakuna maisha, hakuna chochote, hakuna kinachoendelea. Tunapoteza kila kitu hapa kwa ajili ya kulelea watoto kimayai mayai. Unapiga simu, yaani huyu baba hajaniambia chochote, nije uninunulie chips. Watoto wako hapo, unategemea atafanya nini? Anageuka hapo nyuma, hello baby, mama yangu kashaondoka, njoo. Kwa unakutana wewe mwenyewe ambao unatengeneza mazingira mabovu ya kuwamaliza watoto wako na familia yako.
Eti hiyo inaitwa ubaya ubwela.
Na ukirudi mtoto anakuambia mimi sili makande nimeshiba. Sili makande nimeshiba. Na unamwambia ule dada, nishakwambia mtoto wangu alagi makande, kwani umepika makande? Si ndio eh? Watu wa siku hizi wanasema wali makande, wali ugali, wanakula chips na wali. Eh? Na nyewe mnawapikia chips na wali. Tangu lini chips na wali iliwahi kumpa mwanamume nguvu? Alafu anasema siku hizi vijana hawana nguvu. Lakini wampikia nini? Mpe dona. Dona na maharage na maji mengi. Uone kama na viazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mzazi anamaliza kimtoto, akioa ana kazi. Chips, mayai ya kisasa, kuku wa kisasa wanakula pills. Watoto wa kiume wanaota maziwa. Watu warudishe vyakula vya zamani. Na watu wanasema maisha magumu, amekula 20,000 kwenye kuku wa kisasa, wakati angenunua mboga nzuri ya majani hapo, angeunga vizuri, angekula chakula kizuri chenye protini, na bado hela angebakiwa nayo ya kutosha ya kula wiki nzima.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha leo kwenye siku ya kumpumzisha kaka yetu Daudi Estomi. Kama ulivyoona ndugu yangu Kusaga, kuanzia asubuhi tulikuwa kule hospitali ya Murieti kushughulika na swala la mwili, lakini marehemu amefanyiwa postmortem na prosesi zingine za kiuchunguzi zimefanyika leo asubuhi, na Mwenyezi Mungu amejalia tumepewa mwili, ndio sasa hivi tunakwenda kusitiri. Kama ilivyokuwa unajua na inavyozungumzwa ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kifo cha marehemu Daudi, lakini kila kitu kiko kwenye jeshi la polisi na polisi wanaendelea na uchunguzi, na wale wanaosadikiwa akiwepo mke na watoto wawili wa marehemu wako kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunasubiri jeshi la polisi lifanye kazi yake, baadaye tutapata majibu kwa ujumla. Na ndio maana umeona wananchi wote wa Sombetini nimewasihi tushiriki kwenye kumsitiri mwenzetu, kwa sababu masuala yote ya kihospitali yamefanyika na masuala ya uchunguzi yakiendelea. Ya kwa haraka haraka na kwa taarifa zilizopo, ni anayetuhumiwa ni tunasema ni girlfriend wake, kwa sababu walikuwa hawajafunga ndoa. Ni mwanamke aliyokuwa akiishi naye kwa muda mrefu na alipata naye watoto wawili ambao watoto wenyewe nao wako kule kituo cha polisi cha Muriet pamoja na mama mwenyewe husika. Kwa hiyo alikuwa ni girlfriend wake kwa sababu walikuwa hawajafunga ndoa, walikuwa wanaishi kama tunasema walikuwa wanaishi kama mtu na mtu wake kwenye jamii zetu za Kitanzania za kawaida. Of course ni kweli, kwa sababu marehemu Daudi alikuwa kila mara ilikuwa ni system, hata mtaa mzima unajua mwanamke kumfata, kumpiga, watoto kumdhalilisha, ilikuwa ni maisha yake ya kawaida marehemu. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kusema kwa siwezi kusema kwamba ni uongo, ni kitu ambacho kiko wazi na wananchi wote wa mtaa wa Bandambili wanalijua hilo na wanasombetini wote wanalifahamu hilo. Nasikia mahubiri ya mtumishi vizuri sana, amesii watu wengi, lakini nachowasii wanasombetini kwa ujumla, vijana wenzangu, wakina mama na wazee wangu wote, tumrudie kwanza Mwenyezi Mungu, na wale wote ambao wako kwenye kundi katika kufanya ibada kwenye makundi mbalimbali, basi warudi katika makundi. Kama ni Mkristo Rudi kwenye kundi la kanisa. Kama ni Muislamu, rudi kwenye kundi la msikiti. Itakusaidia wewe kujumuika na pamoja, na siku unapoondoka uzikwe kwa heshima. Lakini kwa wale vijana wenzangu ambao na wadada zangu ambao wanaishi kwenye ndoa na hawajabariki ndoa, hichi ni kipindi chao sasa, waende wakabariki ndoa kabla ya Kwaresma haijaanza, ili watakapoingia kwenye Kwaresma basi wao wamepata msamaha. Na wale Waislamu wenzangu ambao hawajafunga ndoa wanaishi kibachela, na wenyewe wafunge ndoa na wachumba zao na waume zao, ili itusaidie basi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tukafunge. Yalikuwa tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu yote. Unajua, sio kwamba tulishindwa kumsaidia na sio kana kwamba tulikuwa hatuoni, ila unajua mapenzi ni mapenzi ndugu yangu, mapenzi ni mapenzi na mapenzi yana mambo mengi sana. Sasa wewe imagine Daudi alitoka hospitali akawa yuko kwenye boma ya baba yake kama ulivyosikia maneno ya maelezo ya mzee. Baadaye akaondoka akaenda kwa bebi wake. Kwa hiyo kwenda kwa bebi wake na kule kule, kesho yake asubuhi mzee akapata taarifa kwamba Daudi amefariki. Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyokuwa na nguvu. Japokuwa kulikuwa kuna vurugu, kuna ugomvi, kuna kupigana, kuna kunini, lakini kuna kitu alikuwa anakipata kwa mchumba wake ambaye alimeishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la mapenzi kuingilia sana kama serikali inakuwa ni ngumu. Sasa si ndio maana ya mapenzi? Unaweza ukapigwa na mke wako baadaye ukaomba msamaha, ukamwomba mke wako msamaha. Ndio mapenzi yalivyo. Kwa mfano mimi leo nimevaa miwani hapa nilipo, lakini jicho langu linaniuma. Naweza mtu nikifungua hili jicho mtu anaweza akasema nimepigwa na mke wangu, lakini nimeng'atwa na nyuki. Hapa nilipo nimeng'atwa na nyuki, lakini mtu anaweza akasema diwani naye kapigwa na mke wake. Kwa hiyo ndio mapenzi ndio maisha tunaoishi wana Arusha na wana Sombetini kwa ujumla. Wanaume wanaopigwa na wake zao, wanaonyanyaswa na wake zao, waje waripoti kwenye dawati kule Kumurieti au kwenye dawati ofisi ya kata ya polisi kata. Wanawake wanaonyanyaswa nao waje kwenye dawati, waje waripoti. Hii yote ni kusaidia jamii kwa ujumla. Na sisi wanaume tujitahidi tufanye kazi kwa nguvu ili tusiwe wenye kulelewa, tupambane, tuhakikishe kwamba tunasimamia familia zetu. Na dada zetu nao pia kama wana uwezo wa kutulea au wana uwezo wa kutusaidia kwenye jamii, basi na wenyewe wasitunyanyase mpaka ikafika dakika ya mwisho ya kwamba tukawa tunadhalilishwa. Ndio rai yangu kwa wananchi wa Arusha na wanasombetini na mtaa wa Bandambili kwa ujumla. Msiba huu umetufunza ya kwamba kifo kinauma na mapenzi sio lazima ung'ang'anie. Kama kuna sehemu ambapo hakuna amani, mnaishi kwa kuoneana, mnaishi kwa kutesana, mnaishi kwa kunyanyasana, basi wewe pia mwanaume au mwanamke utafute njia nyingine ya kwenda kuishi. Kama una kwenu, rudi kwenu, kajipange upya. Lakini limetufunza kwamba umeona wananchi wote waliojitokeza kwa wingi, hawajitokeza kwa nini? Wamejitokeza kwa ajili ya Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ni kijana anayeishi na watu wote, alikuwa anathamini watu wote, alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa ni kaka yetu. Uzuri marehemu Daudi, labda mimi na yeye tumetofautiana, amenipita tu miezi 5, tumezaliwa mwaka mmoja. Yeye amezaliwa mwezi wa 7, mimi nimezaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo ni age mate, tumekuwa yani kama vile tuko pamoja. Na siku zote tulikuwa tukikutana naye ni mtu mwenye amani, mtu mwenye upendo, mtu anayependa kazi yake ya ujenzi, ni mtu mzuri alikuwa kwa kweli. Mimi ninachoomba dada zangu ambao wanapiga waume zao waache hiyo mara moja jamani. Wanaume tuko wachache, wanawake mko wengi. Mkitumaliza mtabaki na nani?